Kwa kweli.
Yale maswali yenu na majibu yenu ya mtandaoni mmeyapata sasa. Dulla amwagika.
Dulla mambo.
Bwana, shwari ndugu yangu.
We, Singeli nasemaje?
Singeli ipo bwana. Ipo.
We, hongera, unafanya vizuri sana.
Ela ndogo.
Asante.
Kuanzia muziki wako, mashabiki wako unavyowatreat.
Mm. Mm.
Nani?
Mtolee yule mtu.
Wewe.
Ndio.
Anani anafanya
Nimulike vizuri tu.
Kwani kwa nini
ukatuni.
Kwa nini ukafanya hivi?
Producer wetu.
Basi anafanya ukatuni.
mna ushikaji gani ambao
Mwanangu sana yule ndio maana ana baya.
mwanao sana le producer.
Producer.
Ana baya.
Hana baya, hana baya.
Dulla sio shida zake.
Kulala, yani uwezaji yani kulala mwenyewe ndani uwezi.
Kulala mwenyewe ndani square amerogwa.
Dulla hii ya wewe hawezi kulala mwenyewe ndani.
Umemsikia? Hawezi.
Na hii inapelekea na nini? Kwa sababu ya kuvunjwa moyo kimapenzi kutokana na matukio labda ambayo umepigwa na baadhi ya watu ikiwemo na ex-wife wako ambaye sasa hivi yupo kwenye ndoa nyingine. Dulla, inaonekana wewe umeumizwa na wanawake kimapenzi kiasi cha kwamba ndo kama hivyo, yani ulali bila mwanamke na kila siku ni wanawake tofauti.
Eti.
Ni jinsi ulivyo au una damage ya kimoyo?
Tofauti.
Wewe kuona na tofauti hapa.
Juzi TikTok nimemwona.
Jamani, afadhali.
Na yani sio wangu na nini.
Anaitwa nani?
Kuna wale ambao wao wanajionyesha, afu na yule ambaye mimi mwenyewe ndo nampitisha kwamba bwana wewe ndo mke wangu.
Wapita njia.
Kwa hiyo mwanamke yupo.
Yes.
Ila mimi sasa sio mtu ambaye nataka labda eti ni kuchoresha mitandaoni tu.
Ndio yule yule au?
Mimi kupost ujue baada ya siku 5 naoa. Ndio utaratibu wangu.
Sawa sawa.
Kwa mimi ukiona nimekaa kimya hivi, ukiona nimempost mwanamke andaa kanzu kabisa.
Ndio staili yake.
Yaani nakwambia ukiona nimempost mwanamke hata kama sijaandika neno lolote, ila mwanamke ambao ukipiga mahesabu huyu na Dulla wanaweza kuwa wapenzi.
Ni andae kanzu.
Mimi naoa, ndio utaratibu wangu.
Wewe.
Kwa nini kwenye nyimbo kama zaidi ya nyimbo mbili umemtaja Zaylissa?
Lakini unaimba vizuri.
Zaylissa.
Unamtaja na unamtaja mpaka unamtaja tena. Na wakati huo tunamuona kabisa Zaylissa ni mke wa mtu na ndiyo alikuwa ni mke wako.
Eti.
Kwa nini bado yupo kwenye mashairi yako na kwenye kichwa chako?
Eti. Jamani, mwache mdogo wangu.
Oje, mna maswali magumu sana.
Msimpe maswali haya jamani.
Kicheko cha kulia.
Mimi sikumtaja zaidi popote.
Wewe.
Kwenye nyimbo zako umemtaja.
Sikumtaja.
Sasa uzai gani uliomtaja wewe?
Zaidi yeye umemtaja.
Mtu jina sina yako tu jina lolote jamani.
Bado unampenda Zaylissa?
Kwani Sele unamjua?
Eh?
Sele wale Mbosso Selemani we? Sele.
Sele si wako wengi.
Sasa
Kina Sele wako.
Mimi nakuuliza wewe, unampenda Zaylissa?
wako wengi. Mimi sitaki kuuliza swali lolote kuhusu Zari.
Kwa nini?
Nashukuru bwana.
Basi tu nina sababu zangu.
Hapa katikati ulisema bado unampenda.
Yes.
Na Haji Manara akimwacha Zai basi wewe unamrudia.
Hey, alisema hivyo.
Kwenye moja ya interview ulifanya na Clouds.
Ah, subhanallah.
Mimi nirudie tena.
Kauli nzito.
Yaani niulizeni swali jingine kuhusu Zai au kuhusu mume wake sitaki.
Mara ya mwisho kukutana na Zai ilikuwa lini?
Yes.
Hatukutana.
Hey!
Tuje
Toka mwachane hamjawahi kuonana uso kwa macho.
Tutaenda kwenye kamera pale nje.
CCTV ziko hapo?
Ziko nje.
ziko nje.
Kuna taarifa ambayo ilikuja, nadhani Mai anaweza kaiwasilisha vizuri zaidi.
Wakati
Vizuri sana.
Tuwasilishie dokta.
Nimeambiwa na wana usalama nisizungumzie jamani, si mnajua ninadai bilioni 3. Hamtaki kutesa. Hamtaki kutesa jamani.
Basi acha sisi tuzungumzie sisi.
Sawa.
Hamtaki.
Mimi nimeshasema leo nakuja kubaki semvule mwezi mzima.
Kwani nyinyi hamtaki change? Change hamtaki.
Nasubiria milioni 3.
Yes.
Kuna ukweli wowote ambao unaendelea baina yako wewe na Zai? Baada ya Hamissa Mobetto kuolewa, inasemekana Zai alikuja hapa kwa kukaa takriban siku 4 mfululizo.
Eti.
No, sio kweli.
Eh?
Sio kweli. Na nilijibu hilo swali kwenye baadhi ya interview nilifanya. Mimi sikuwahi kuona naye. Toka tulipoachana sikuwahi kuona naye.
Ukuwe kuonana naye.
Sio kweli.
Una uhakika?
Uvumi.
Sasa sio na uhakika na mimi ndio mhusika.
Na wewe ni mhusika.
Nasikia mmefanya siri, mmerudiana.
Eti.
Sio kweli.
Hamtaki watu wajue kwa sababu ni mke wa mtu.
Sio kweli sana. Usimchafue bwana, sio kweli.
Kwa tunamchafua tunakuuliza.
Wewe.
Huko ni kumchafua sababu ni sio habari za kweli.
Inasemekana.
Unajua mambo yanayosemwa si haba kuyazungumza tukikaa.
Na kwa maisha haya hata mimi ningekuwa Zaylissa.
Na maisha haya haya.
Hivi ina maana hakuna mawasiliano kabisa. Hakuna hata ushikaji
Mshikaji.
Hamna.
kwamba wewe na Zaylissa bado mnachukiana.
Mimi simchukii.
Yeye pia.
Sasa umetuambia hutaki kuzungumzia mambo ya Zaylissa.
Mimi simchukii.
Mbona unatujibu? Au umepanga kutujibu?
Sababu ameniuliza, kaniuliza kama unamchukia, na mimi simchukii, mimi simchukii kabisa.
Hizi
Unafahamu kwamba Zaylissa na mume wake wana migogoro?
Sijui.
Unafahamu?
Sijui chochote.
Na inasemekana kwamba sababu huenda ikawa ni wewe, kwa jinsi ambavyo inasemekana hata kwa majirani ambao wanashuhudiaga na wanasikia kelele
Kwa sababu ni
Yaani ningekuwa na uwezo kuwaonesha kitu ambacho kipo kichwani kwangu kuhusu huyo mtu, na wala msingeniuliza maswali kwa sababu
unatajwa.
Humfikiri kabisa sasa hivi.
wallahi siwazi, yani siwazi kabisa, yani kweli sifikiri kabisa. Mimi nawaza vitu vingine kabisa.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuona polisi, ikasemekana kwamba ulishtakiwa kisa kumzungumzia na kadhalika na kadhalika kuhusiana na Zaylissa.
Muaminiki.
Kwani ile issue ilikuwa
Issue gani?
Wewe alienda kushtaki
Alishawahi kushtaki.
ilipelekwa polisi?
kwa sababu ya kumzungumzia.
Sio alikuja.
Sio Zaylissa,
Sio hiyo. Nani?
Mume.
Haji.
mkaka Haji.
Si kipindi kile alikuja.
Kipindi kile kuja yeye.
Ikawa pale Oysterbay tulimalizaje hizo?
Na mlimalizana vipi?
Tatizo ilikuwa nini?
Mimi mwenyewe sikuelewa vizuri maelezo yalivyokuwa. Lakini tu niliitwa pale nikasomewa tu shtaka juu juu, basi sawa, lilisha hivyo.
Ilisha pale kituo cha polisi.
Tulimaliza, au nakumbuka mlikuja kunifuata kwenye kina Masha.
Yeah.
Yeah.
Unahisi kwa nini watu wanavumisha hizi habari za kwamba Zaylissa inasemekana
Nyimbo
Labda wanapenda maovu.
alikuja kwako?
zake jamani. Tena kwani nikuvumishe?
Yaani unajua ilivyo, ngoja nikwambie.
Mbona usiniambie kuonyesha ushahidi? Siwezi, sitaki usifanye hivyo bwana, mimi sitaki.
Wewe, Mai usipe pressure.
Usionyeshe.
Mai, wewe Mai kuwa serious.
Bwana usionyeshe bwana. Usionyeshe bwana.
Haiwezekani.
Iweka huko.
Mwanamke unayempenda wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke wa aina gani?
Wewe.
Muonekano upi?
Kwanza mweupe.
Asante.
Asante labda.
We nani?
Jamani. Sasa umeenda wapi?
Wewe na tulia. Sogea karibu. Sogea.
Unataka uende sukuma.
Sogea. Hewa jamani, subiri.
Basi basi basi.
Tulia Juma basi, basi. Juma tulia. Kwanza mweupe.
Kingine
Jamani vinakuja nisipige.
enjoy.
Kwa nini nikitaja sifa huwa anashtuka?
Hamna, enjoy the show.
Huyu anaweza akadondoka akafa muda si mrefu.
Kingine hamna neno, tuendelee.
Ngoja mimi na pressure
Kingine.
Mweupe.
mweupe Dulla.
Hawe na shape.
Bwana. Bwana usiondoke.
Juma.
Njoo, anaendelea.
Juma. Juma. Dulla ametulia.
Anaendelea bwana.
Anatulia mtu jamani.
Njoo bwana. Dulla katulia huyu mtangazaji mwenzetu. Kingine.
Mimi hata sielewi.
Enjoy the show, enjoy.
Juma mimi ananichanganya bwana.
Achana na Juma bwana, wewe tunakuhoji wengi. Kingine Dulla bwana.
Yaani wewe unajifanya sasa nachoshtuka au nini?
Wewe ndio mkali wa singeli. Njoo Juma, njoo. Juma unaharibu kipindi, njoo.
Amesema mweupe awe na shepu.
Awe na shida.
Mwanamke ambaye unamtamani.
Basi.
Dulla baba. Malizia mwisho. Malizia mwisho. Bado moja.
Chagua kijana yetu. Malizia tu.
Ushaamua kunitoa roho basi malizia.
Naelezea mimi lakini
Yes.
Sawa, hamna kushtuka.
msi connect ki tofauti.
Sawa.
Hakuna neno.
Hata
Sifa ngapi tumefanya?
Tumekubaliana nayo? Mbili.
mbili.
Mweupe,
Mweupe ana shepu.
Awe na shepu.
mrefu.
Hapo kulitokea jambo. Kulitokea jambo.
Jamani, mbona umefika huku?
Dulla
Jamani, njoo tukubaliane, ndio hali halisi sasa.
sikiliza. Sasa hivi tunakuamini.
Ndio.
Basi Igwe.
Igwe.
Jamani.
Igwe.
Kwa hiyo mlikuwa mniamini au?
Tunakuamini.
Bilioni 3.
Tunaaminiana hapa.
Bilioni 3 tunachukua ya kwetu.
Tunakuamini.
Yetu ile wewe.
Mvalishe.
Basi kabisa.
Bilioni 3 ya kwetu.
Chifu huyu.
Na chenchi tunarudi naye.
Bilioni 3 ya kwetu.
Chenchi tunapewa.
Kamera si hiyo hapo jamani hapo.
Kamera si hapo jamani.
Anaingia.
Kijana anatupeleka kuangalia hii hapa.
3 8 anaingia.
Dulla,
Nimekoma mimi.
ukiwa hapa nyumbani kwako, sehemu gani ambayo unapenda kukaa?
Kukaa.
Muda mrefu unakaa sana. Sebleni, chumbani, nje.
Jamani, Dulla ana akili. Anavyosikiliza kwa makini. Yaani. Mama yangu. Niambie mdogo wangu.
Kwanza nimpongeze bwana Maimartha.
Eh.
Mtume.
Kuna kitu mimi ananifurahisha sana.
Ndio.
Nitajibu swali lako. Maimartha ni mtu ambaye anajua Kuicontrol tempo yake.
Eh.
Na wanawake mara nyingi mama Martha anaweza kumtukana hivi. Oe. Nilikuwa namwambia mdogo wangu mfano juzi, anaweza kumpigia simu.
Eh.
Wewe umeniandika hivi na hivi pumbavu, matusi kibao.
Eh.
Vibaya hivyo mdogo wangu. Unampiga au mwanake?
Eh.
Unamtukana kabisa baba, ni kibinadamu inabidi akurudishie tusi.
Eh.
Juma usimtukane mdogo wangu.
Eh, anakuplease wewe sasa.
Ile na ile tempo yake ile ya chini ile.
Eh.
Mimi ndio inanichanganyaga.
Uielewi mpaka leo.
Yeah, kwa mfano kuna simu moja nilisikia hapa juzi kati ambayo alipigiwa simu Maimartha na kaka yake Haji.
Sijui anawezaje. Yaani mama
Kaka yake Haji.
Maana ndo kaka yake, unaona anamwalika kaka Haji.
Kaka Haji.
Za namna vile ulishawahi kupanic kwa mwanahabari kama vile ambavyo kaka Haji alivyompigia simu Maimartha?
Yote.
Ilishawahi kukutokea wewe sasa umeandikwa vibaya, aidha labda Global huko au labda kwenye ICU umeona kitu kibaya, au MyTV au wapi, au Juma kakuposti?
Mimi sasa tofauti yangu na wasanii wengine. Ndio maana unaona mimi hata nisipotoa wimbo bado nipo kwenye map kwa sababu najua game ya bongo ilivyo.
Midomoni ya watu.
Mm.
Mimi nimeanza kuisoma game niko mtaani. Sasa sio msanii.
Ndio.
Tanzania hapa, sawa. Yaani sisi hapa tunahitaji zaidi spotlight kuliko chochote. Ndio mfumo wa Tanzania.
Yes. Kabisa.
Sawa.
Kwa hivyo kuwa yes.
Ni msanii wa pili, nikukatishe, msanii wa pili. Wa kwanza ni Aunty Ezekiel, wa pili ni Dulla Makabila ambaye anataka yani ambaye hata ifanye nini siwezi kukopeka kwa watu kama nyie.
Ndio. Ndio.
Sawa
Yaani kwa hiyo
Ndio.
sawa.
kilichopo unaona mfano Marekani. Marekani ukivuja labda video yako labda ya utupu, umepoteza kila kitu ujue.
Ndio.
Ni kweli.
Kama balozi nini nini, lakini hapa bongo ukimpiga mtu au ukitrend kimpango wote kwa baya kwa zuri, hata kama video yako ya utupu, asubuhi ya balozi, asubuhi ya special appearance, vikolokolo kibao unapata na unakuwa star.
Wanakufuata.
Ndio.
Ndio maana naposema bongo spotlight ina nguvu.
Ukitrend tu.
Ndio.
Mimi napenda hizo dakika za mtandao sababu ndio sema maisha yangu.
Ndio.
Sawa sawa.
Juma Lokole una followers wangapi?
1.5 5 10
1 point. Shilole ana followers wangapi?
10.
10 million.
Milioni 10.
Mm.
Sasa ingia Instagram hapo nikuoneshe kitu.
Mama.
Okay.
We. Anaitwa Dulla Makabila.
Dulla Makabila.
King of Singeli.
Eh.
Inabidi wasanii tuwape elimu kidogo.
Mimi napenda watu wanaojitambua kama kina Dulla.
Mtoto wa Mama Samia. Bwana we.
Kuna kwanza kuna mtu asipenda kuongelewa, wanapenda wote kuongelewa.
Shilole ana followers wangapi umesema?
10.
Milioni 10.
Mm.
Uje tulia ana followers wangapi?
Milioni 3.
Ah.
Shilole ni star uje tulia.
Hapana.
Hapana.
Sasa Shilole ni kwa sababu ile spotlight kubaliana nayo.
Yes.
Sasa.
Kaipokea.
Sio, unanielewa vizuri.
Sawa sawa.
Yaani bongo leo imba unavyoimba.
Eh.
Kama una ekaeka za mtandaoni, kama Juma hajakuwataka.
Umepotea.
Kama yani wewe unakuwa msanii wa kawaida tu.
Maimartha hajakuataki nani?
Ndio.
Yaani wewe hata kama unajua kuimba vipi, hata unajua kuigiza vipi.
Kina Kalima Story.
Basi.
Yaani lazima ekaeka za mtandaoni ndio zikufanya wewe biashara.
Umemaliza. Umemaliza.
Umeongea kitu kikubwa sana.
Kikubwa sana.
Watu wasanii wengi masuala hawalijui. Ndio maana mimi naweza nikalala nikaamka tu nikaandika chochote nikapandisha.
Yes. Yeah. Ili mradi tu.
Ili mradi tu.
Ili mradi tu.
Yes. Yaani umeongea kitu kikubwa.
Sasa. Wow.
Ali Kamwe, Ahmed Ally, Haji Manara. Yupi msemaji bora kwako wa muda wote?
Ah. Ah. Nikusaidie. King of Singeli nikusaidie.
Salama.
Msaidie.
Ali Kamwe. Tumepatia. Eh? Nimepatia.
Rudia swali.
Ndio.
Ahmed Ally, Ali Kamwe, Haji Manara. Yupi msemaji bora kwako muda wote?
Haji Manara.
Hey!
Jesus!
Kwani hatunaondoka kwa